Mwanamke ni mwingi wa fadhila. Wakati wote mwanamke hutaka kurejesha hisani zaidi alivyofanyiwa. Mwanamke atakwenda harusi za watu, lakini ikifika yake atafanya vizuri kuliko ile ya watu, ataka yake iwe mzuri zaidi. Ukimuuliza sema nakula za watu mimi, na yeye ataka zake ziliwe zaidi ya vile. Hata ule muda atakaotumia kwa kile atakacholetewa kichache na mumewe, muda atakaotumia jikoni kukitengeneza kitakuwa una gharama kuliko kile kitu chenyewe kilicho kuja. Hivi ni hii ni sifa ya mwanamke, lakini sifa hii shetani akaingilia, akamfanya atambue fadhila zake katika dunia, akasahau kwamba katika wanaomfanyia wema zaidi ni Mola wake Allah. Tunaelewa mambo mengi katika mema alofanyiwa mwanamke aliyotajwa kwenye Qur'ani. Qur'ani kila inapozungumza huzuni, inazungumza kwamba Allah anamzungumzia mwanamke asihuzunike. Ukiangalia Suratul Qasas, Allah tabarak wa taala azungumza kuhusu mamake Musa. Kwa nini alimkataza Musa asinyonye kwa mwanamke mwingine yote? Allah asema haramna alaihi almaradhi, tulimkataza kunyonya kwa mtu yoyote ili arudi kunyonya kwa mamake, ili mama afurahi wala asihuzunike. Qur'ani mzima haitaki mwanamke ahuzunike. Allah hataki mwanamke audhiwe, ahuzunike. Mbona wanawake tunaishi na huzuni nyingi na dhiki nyingi? Kila mwanamke ajiulize, nimekosa wapi ikiwa Mungu wangu hataki nihuzunike? Mbona huzuni zimekuwa nyingi kwa wanawake? Lau utafungua mlango wa maswali ya matatizo ya wanawake, mtaondoka ishara. Kila mmoja ana huzuni yake. Twakumbuka kisa cha Khawla alipoambiwa maneno ya talaka na mumewe. Khawla alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anahuzunika, akimshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amenambia maneno ambayo sisi kikwetu Kiarabu ilikuwa ni talaka. Sasa Uislamu umekuja, ya Rasulullah, hii pia itakuwa talaka imepita. Khawla alia kupewa talaka. Kwa nini wanawake anahuzunika leo? Wanawake leo ndio huomba talaka, nipe talaka yangu, au sio? Khawla yuwalalamika, alia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia vipi huyu bwana kadhaa amenizalisha watoto, mpaka kila hoja anaotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia sijapokea amri yoyote, itabaki vile vile, hiyo ni talaka. Asema ashku shiddata huzni ila Allah, namshtakia Allah huzuni yangu. Mwisho mpaka atoa hoja ya watoto, indhamamtuhum ilaihi dhallu au dhau, nikimwachia yeye watapotea, kwa sababu baba hana wakati wa kulea. Wa indhamamtuhum ilayya ja'u, na nikibaki nao mimi watakufa njaa, sina njia ya kuwalisha. Zote atoa sababu hizi. Bi Aisha sema ime